Burubongangingo. E bwana, hiyo ni salamu kutoka pale South Africa. By the way, naweza nikasema ni aje au inakuaje?
Yeah.
Hewani sasa hivi ni pindi fulani la kijanja sana, trending za kibabe. Mimi naitwa Janjizi, man of the match. Watoto wadogo wananiita baba. Nipo na mwanangu hapo. Oi.
Oh, yeah.
Unyama ni mwingi.
Hot Tiger TZ kutoka Manara TV. Umeanza na salamu kutoka South Africa. By the way, kama watu hawafahamu, mimi kule nimekaa miaka 7 kabisa.
Yeah. Miaka 7.
Yeah, kuna fahamu mambo mengi sana kuhusu nchi hiyo.
Bwana, story za leo ni nyingi sana, story ni nyingi sana, so tunaenda break fupi, baada ya kurudi tutapita kuona pale 255 Bongo kuna matukio gani ambayo yamemake headline huko mitandaoni na duniani huko baadaye baadaye, au sio?
Yeah. Yep.
What up?
Yes. Yes, we back again, Hop Tiger TZ pamoja na Janjizi. Kipindi ni trending za kibabe, kipindi namba 1 Tanzania.
Oi. Yeah.
Yes, leo kwenye trending upande wa Tanzania tuna story kubwa mbili.
Mbili.
Yes, story namba 2.
Bana, mbili lakini moko mbili kali.
Yeah, story namba 2, Gigy Money.
Gege mane, kiki ni gigi.
Sasa hivi kuna trend fulani hivi watu wananunua ndinga. Sasa na Gigy Money ameona isipite hivi hivi, na yeye amenunua ndinga.
Oi. Bwana, mimi mwenyewe suni
Baada ya kununua ndinga sasa, kitu cha tofauti ambacho amekionesha ni kadi. Unajua kuna wengine wamenunua lakini hawajaonesha kadi.
kadi.
Yeye ameonesha kadi na anasema kwamba kuna watu wengi wamenunua gari hivi karibuni lakini hawaoneshi kadi. Onesheni basi.
Sasa yaani kwanza tuanzie kwani ni lazima kila mtu akinunua gari aoneshe kadi?
Ili kuaminisha watu kwamba kweli ndinga ni yako inabidi uoneshe. Yeah.
Taki.
Na au usipotaka watu watasema sio yako.
Au sio? Au sio?
Yeah, onesha.
Bwana, by the way, story ni mingi sana huko mitandaoni.
Yep.
Sasa bwana, baada ya watu kadhaa kununua mandinga akiwemo Hamisa Mobeto, Wema Sepetu, lakini pia Hope Tiger TZ na amenunua EST.
Na Wema. Yeah.
Unyama ni mwingi sana sasa.
No, so still. Ni Toyota Vanguard.
Umenunua nini? Umenunua Range au Vanguard?
Toyota Vanguard.
By the way, tuonyeshe kadi sasa na wewe.
Yep. Au sio?
Sasa story mingi zimekuja mitandaoni baada ya kauli ya Gigy kwamba kusema watu wanunua magari lakini hawaonyeshi kadi bwana.
Yep.
Sasa huenda hizo ni bobishi fulani kwamba wamenunuliwa hayo magari au hata sio ya kwao, ni wameadhima tu kwa ajili ya kufanya promo na vitu vingine vya utofauti.
Yeah.
Kwa akili ya kawaida, hii kauli ya Gigy kuonesha kadi unadhani ni una umuhimu sana au ni ile tu kwa sababu yeye ameonesha ya kwake?
Yeah. Mi naona kabisa Gigy yuko sahihi kwa sababu ni mtu ambaye yupo kwenye entertainment industry. Kwa hiyo anaelewa vitu vingi sana, anaelewa kwamba kuna maigizo mengi sana katika vitu kama hivi, kwa sababu wewe hapo unaweza ukaenda ukazima ndinga huko, ukasema oh ya mimi nafanya kama party, yani nimenunua ili Watanzania waelewe kwamba sasa hivi namiliki ndinga fulani. Alafu kumbe umekodi tu ili maisha yaende upate kiki. Kwa hiyo ili kuonesha watu kwamba kweli ni yako, onesha kadi. Kwa hiyo Gigy inabidi asikilizwe, asipuuzwe, asipuuzwe, asikilizwe.
Nasikiliza. Sema bwana, unajua kila mtu ana maisha ambayo ameyachagua. Kuna wale ambao wanapenda maisha ya kwamba mimi ndio mwamba alafu design fulani. Unajua mambo ya kisanii bwana yana vitu vingi sana.
Yep.
Kwa hiyo kuna wengine kweli inawezekana kuna hivyo vitu vinatokea alafu kweli ndinga sio zao. Sasa hizo mambo ya kuonesha kadi sasa shekhe sawa nimeazima sasa.
Yep.
Kwa hiyo nisivime au inakuwaje? By the way, wewe pia unaweza ukatoa comment yako kama mtazamaji, mtu amenunua gari anavimba nini kama hivyo Hamisa Mobeto sasa hivi ana ndinga Range, au sio?
Yep.
Watu wanasema bwana, kama vipi tuonyeshe kadi kama ni ya kwako, umenunua mwenyewe, tuone pale mazagazaga yamekaaje. So toa comment yako pia kuhusiana na kitu kama hichi hapa, ni lazima mtu utoe kadi au kizazi hata usipoitoa inakuwa fresh.
Lakini pia mi naona kuonesha inawezekana kwa sababu kama umeweza kufanya photoshoot, umeweza kujirecord video kwamba umenunua ndinga, sasa unashindwa nini kuonesha kadi?
Ndio
Ungetaka hiyo siri basi ungeficha kila kitu. Yani wakashangaa tu mtaani unapita na ndinga pale imeandikwa Janjizi.
sasa nataka watu wajue shekhe.
Si unajua siku hizi ma plate number anaandikwa majina.
Unyama ni mwingi. Sema inabidi uwe na kibunda sasa shangu. Kwa kuandika ile inabidi kibunda.
Au sio?
Wanasemaga ni sawa sawa, wanasemaga pia ni sawa sawa na upate demu. Demu unasemaga pia ni gari au ni kitu kingine ambacho inabidi uwe na mafuta ambayo utaweza kuendeshea.
Yep.
Kwa hiyo hata gari yenyewe ukinunua jina umeliweka pale, lazima pia kuna mambo ya kodi, lakini pia hata mafuta baadaye inabidi uzingatie sana kwa sababu ni gharama by the way.
Kabisa. Yeah, sure. Yeah.
Kuna kitu gani cha kuongezea kwenye story ya Gigy hapa?
Mi nadhani waoneshe tu kadi.
Waonyeshe kadi.
Waoneshe kadi.
Bwana, ujumbe umewafikia.
Yep.
Kama time itafika alafu mtu ana kizazi basi kadi zihusike alafu tuone imekaa katika namna gani. Bwana, hapo tumemaliza story namba 2.
Yep. Yep.
Tunaenda kupiga story namba moko alafu tujue kuna vitu gani ambavyo vimetokea. Story namba moko kuna kitu gani hapa?
Yes, bana, kuna ngoma mbili ambazo zimetoka, yani zinakuwa zinachuana fulani hivi tayari zimeshaingia kwenye trend pale, umeona?
Oh.
Yani mzigo tayari upo trending, yani ile ngoma ya Jux pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia ngoma ya Alikiba featuring Marioo.
Yeah.
Yeah, tuanze na ipi?
Oh, by the way, mimi nadhani kwa kuanzia tuanze na Alikiba pamoja na Marioo kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza Alikiba anaimba amapiano, muziki kutoka South Africa.
Tuanze na ipi hapa? Yeah. Yes, ndo mara ya kwanza.
Hii ni mara ya kwanza kama ambavyo tunajua.
Na ndio mara ya kwanza anamshirikisha Marioo. Ameshawahi kushirikishwa kwenye album ya Marioo yupo, ila ndio mara ya kwanza.
Marioo. Lakini yeye sasa tukumbuke ngoma yenyewe kwanza.
Yeah.
Ngoma kama ngoma inaitwa Sumu. Bwana, humu ndani kuna maneno fulani ukiyasikiliza, wale ambao walikuwa kipindi hicho wanatubania kwamba hatutoboi wako wapi, na sasa waje watuone tunafanya nini.
Yeah, sumu sumu. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mazingira yamekuwa katika namna tofauti. Sasa tuanzie kwenye namna ngoma ambavyo imepokelewa.
No masala, yeah.
Alikiba pamoja na Marioo, ngoma kwa upande wako unaiona wapi? Imetoka, msikilizio ukoje?
Mi naona imepokelewa vizuri sana kwa sababu uzuri ni kwamba walitengeneza mazingira, yani hawajakurupuka. Stories zilikuwepo mtaani kwamba wawili hao wana ngoma, lakini pia kwenye event ya Gabo ile pale alivyokuwa anatimiza miaka 5 ya ndoa yake walitokea pamoja, kuna picha zinaonyesha kwa kuna mazingira fulani hivi waliyatengeneza hivi karibuni. Na watu wengi wakawa wanategemea kwamba ngoma itatoka. Sasa ilivyotoka, yani wameenda na upepo wa watu. Kwa hiyo tuseme kwa kiasi fulani hivi wamefanikiwa na strategies walizozitumia katika kupush project yao zimefanikiwa kiukweli.
Upepo wa watu.
Kwa hiyo
Ngoma umeisikiliza by the way. Ni swali la kiuchokozi. Nani ametisha zaidi ndani mule kwenye ngoma? Alikiba au Marioo?
Kuhusiana kila mmoja naamini ana nafasi yake, hamna aliyetisha zaidi wala hamna aliyezingua zaidi. Yani kila mmoja akafanya kile ambacho yani kuna balance ipo kabisa, ni kila mmoja katisha kwa upande wake.
Kuna balance fulani imepatikana.
Yep.
Okay, mashabiki pia mnaweza mkatoa komenti zenu bwana. Sumu kutoka kwake Alikiba pamoja na Marioo. Ni ya mapiano fulani vila kwenda. Unaionaje? Nani katisha na nyimbo utaiona wapi? Kumbuka kuna kauli ambayo ipo kwamba kuna mwamba yuko juu pale hapo amesema kuanzia hii Julai mpaka Januari hakuna kumtoa kwenye trend huko kwenye platform zote ambazo zinahusisha mambo ya music.
Mpaka Januari. Yep.
Sasa twende kwenye nyimbo namba 2.
Hapo hapo.
Kutoka kwake, au kuna kitu cha kuongezea hapo?
No, hapo hapo tuzungumzie tu ngoma hiyo namba 2, ambapo ni Jux featuring Diamond Platnumz bana.
Of course.
Diamond ni kama sasa anataka kweli game alichukue kwa sababu haipiti wiki yani. Tangu aseme haipiti wiki utasikia kama hajatoa yake, kama hajatoa video basi ameshirikishwa.
Ameshirikishwa.
Lava Lava akamshirikisha, lakini huyu hapa pia akamshirikisha, lakini kuna dude la Baba Levo, kumbuka bado halijatoka, lakini muda wote linaweza likatoka. Sasa
Sema jamaa ana plan B sana, ana plan B kwa sababu yani watu ile kauli wameichukulia kinamna ambavyo wao wameichukulia, lakini Diamond ni mjanja sana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Yep.
Yeye alichofanya ile kauli kwa mimi nilivyoitafsiri ni kwamba ile ku Julai to January inawezekana asitoe ngoma ambayo ni ya kwake peke yake, lakini hata kama ameshirikishwa au ameshirikisha, by the way, ngoma ikawa nzuri na ikawa kwenye trendi, bado jina lake litaonekana.
Yep. Yeah, litakuwepo.
Sasa kinachoenda kutokea ni kwamba ana ngoma tayari. Tukumbuke alishakutoa ngoma na Jux ambayo inaitwa Sugua.
Yeah, alishirikishwa.
Sugua, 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 Sugua. Mambo yalikuwa wakati.
Fanya kama una nini? Weka tuone. Oh, sio poa.
Sasa ngoma imekuja imepokelewa vizuri, lakini ni ngoma fulani hivi ikipigwa klabu kwa wale ambao wanatoka wanangu wa kubeng, wanangu wa magang gang, yani likipigwa klabu yani kama una bebe alafu upo na wana, unyama unakuwa ni mwingi sana.
Yeah. Yaani ni design fulani hivi kama masupu supu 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 supu. Ni kama yes, yani ni type hiyo hapo mzee baba.
Sasa kitu ambacho nakiona hapa ni kwamba kuna ushindani fulani ambao umetokea kwa sababu Alikiba na Diamond Platnumz tunajua kabisa ni watu ambao wana ushindani.
Wana ushindani.
Sasa huku amekuja na Marioo, lakini huku amekuja na Jux. Sasa watu wanataka kuona hapo katikati mambo yatakuwaje.
Yep.
Ngoma ya by the way, ngoma inaitwa Enjoy.
Enjoy. Yeah.
Tunaionaje tofauti na hii ambayo ni Sumu huku, tukikompare tukiweka hapo kati, hivi ni ipi na ipi inaenda na ipi inakaa?
Na mimi naona hizi ngoma zote zina ubora wake na zote zitaenda. Yaani hakuna ngoma ambayo itabaki chini kwa sababu watu watacompare. Yaani sisi tunavyo compare sasa hivi ndio watu hivyo hivyo. Yaani kuna mtu atasema oh mimi hata huku na huku.
Akienda kuangalia huku anakuja na yani kama Lunya na Kila.
Umeona kwa mfano Lunya, yani ngoma zote ziko kwenye nafasi nzuri pale kwenye trending tab ya YouTube, umeona? Kwa hiyo na huku unaona ngoma zote zikienda na zote zina ubora. Nakumbuka wakati tunasikiliza ofisini, kuna mtu alisema oh, hizi ngoma zikipigwa club sio poa, na ni mtu ambaye afuatilii sana muziki, lakini akasema hivyo.
Yeah, of course.
Je, wadau wenyewe?
Wadau wenyewe
Kwa hiyo ni ngoma ambazo zitaenda kwa pamoja na niwapongeze tu, yani kuna namna hivyo, yani tuseme sasa hapa turudi kwa Marioo pamoja na Jux, yani wamejua kucheza vizuri na watu wakubwa.
itakuwa katika namna gani?
Yani Marioo katoa na mtu mkubwa, Jux naye katoa na mtu mkubwa.
Watu wakubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuna namna fulani imekaa hivi. Sasa kitu kingine ambacho nimekiona, nimepitia kuna video hiyo ya Enjoy ambayo ni Diamond Platnumz pamoja na Jux, ni official audio wametoa, lakini ukiangalia mfumo ambao wameutoa ni kwamba yani ni kama video ambayo ina take one, yani tunaanzia hapa tunapita huku tunapita huku.
Yeah. Ni kama video fulani hivi. Yeah.
Alafu wamechukua ni ubunifu ambao tunautaka, yani tumezoea kuona zile sijui lyrics video, tumezoea kuona video zenyewe official, lakini ubunifu kama huu ndo unatakiwa, na usikute hawajatumia bajeti kubwa sana, lakini kitu kikaja kikapata views.
Namna hii tunaiweka ni ubunifu wa namna gani?
Unajua sasa hivi unaweza kutumia bajeti kubwa lakini usipate. Unajua watu wa Bongo hawa view.
Yeah, of course, of course.
Kila siku unasemaga Diamond sasa hivi sio views zake zimeshuka.
Bando sasa hivi. Ngoma mpaka sasa hivi nimeiangalia haijafika M ya show.
Kwa sasa kuna namna inabidi tufikirie kutumia pesa ndogo lakini tutengeneze kitu fulani hivi bora. Alafu ile naona kama ameshoot kwa iPhone tu.
Of course ni iPhone kwa sababu ukiangalia shot zake zilivyokaa ni katika namna ambayo ni tofauti sana.
Naona kama iPhone fulani. Yep.
Sasa watu pia ambao kwa mfano kama mimi nasubiria sana kuona video zitakuwa katika namna gani, kwa sababu audio sasa hivi zinakimbizana ni moto.
Yeah.
Hapa Alikiba, hapa Marioo, lakini kuna Jux, hapa kuna Diamond Platnumz. Ngoma zitakuwa katika namna gani? Tukumbuke tu zote ni ngoma fulani za kwenda, yani ikipigwa club, ikipigwa kitaani, basi lazima ubang, hata kama upo na wana, upo na bebe, upo na watu fulani tu hivi, lazima upoe sana.
Yep.
So
Sasa video hapo sasa umezungumza kitu cha msingi sana kwa sababu ukiangalia Jux Diamond hapo, yani ukiangalia kwa haraka director anaweza kawa Ivan. Umeona bana, kwa sababu Lakini pia ukiangalia upande wa Marioo pamoja na Alikiba,
Kwa makadirio ya haraka haraka. Mbona kama Mrindwa, kwani Mrindwa hawezi kukaa pale?
Mlindwa huyu atulie, atulie, atulie.
Director Mrindwa atulie.
Lakini ukiangalia lakini au sio, ukiangalia Marioo na nani huko Alikiba, director pale namuona Kenny.
Nitaangalia namna kama naweza kufanya kwa sababu kipindi chenyewe anafanya unyama sana.
Ya, namuona Kenny.
Kenny.
Kwa sasa Kenny huku Ivan, unaona nani anaweza kufanya unyama zaidi?
Hapa Ivan. By the way wote ni madirector wakali na wanafanya vizuri sana, lakini sasa
Yep. Na wanafanya project ambazo wasanii wote wana mawe. Yaani ukizungumzia Marioo kwenye video waga anawekeza ujue. Na Mondi naye huku Jux Mondi nao kwenye video pia.
sema Mondi kwenye video. Ngoja kwanza subiri. Marioo na Alikiba ngoma yao. Jux pamoja na Diamond Platnumz ngoma yao. Kwa jicho la tatu ukiangalia, mtu ambaye naweza nikasema hapendagi dogo na hanaga show ndogo ni Diamond Platnumz.
Yep.
Yaani umletee vitu vyote, lakini linapokuja swala la video.
Lakini sio video yake Jux hapo umehusisha Jux.
Sasa
Mondi sidhani kama anaweza akatoa hela sio video ito.
yaani unajua Mondi ashirikishwe, umshirikishe. Lakini likija kuna swala la video anaga kazi ndogo, ni kwamba yeye yupo ameonekana. Na kama unakumbuka kuna ngoma ya Sugua, watu pia walikuwa wanatamani kuona sana jinsi ambavyo watavaa, kwa sababu tunajua Jux kwenye upoaji ni mtu fulani ambaye anapoa sana, lakini ukija Diamond Platnumz na yeye kwa kuwa hataki kushindwa, yani ni mtu fulani ambaye yuko hivi, tuliona kwenye Sugua.
Yuko vizuri. Yep.
Kwa hiyo naamini hata kuna hii ngoma mpya ambayo ngoma yenyewe inaitwa Enjoy. Sawa. Na, yani naamini kutakuwa na watoto wengi sana humu ndani, lakini pia yale mambo ya starehe, yani kuna picha naiona hivi alafu naona kuna kitu kitatokea.
Aha. Yep. Lakini kumbuka Marioo umeona Bia Tamu?
Tukija kwa Marioo naona madensa wengi sana.
Bia Tamu umeona?
Madensa naona wengi sana.
Yaani Marioo hivi karibuni video zake sio poa. Angalia Bia Tamu, angalia DX. Kwanza ukiangalia DX ubunifu wa ume, yani video fulani hivi.
Yes, supu ndani humo.
Kwa hiyo yani mimi naona kabisa kuna competition moja kali sana inakuja.
Sema
Sema tunatabiri hivi afu unaweza ukashangaa itoke hata video moja.
Video lazima zitoke.
Sasa hivi ngoma nyingi sana zitoke video mzee.
Kwamba video zisitoke za karibuni.
Yaani nyingi sana.
Ndani nitashangaa sana.
Diamond mwenyewe ana nyimbo kibao hazinaga video.
Hiyo nyimbo usiona My Baby ilikaa, lakini mwisho wa siku mimi naamini watatoa kwa nyimbo hizi ambazo ni collaboration, kwa sababu kuna tuzo pia baadaye.
Au sio?
Huenda zikawa zinafanya vizuri alafu zikaingia kuna sehemu ambayo ni nzuri zaidi. So mimi naamini wote watatoa hizi video, kwa sababu pia ukumbuke hawa sasa hivi ni yani ni kufa na kupona. Kila mtu anatamani kufika sehemu ambayo ni nzuri zaidi kutokana na kauli pia ambayo kaitoa bwana Simba Julai tu Januari pale, unyama ni mwingi sana.
Au sio? Yeah, sure.
So kitu gani cha kujazia hii story hapa alafu tukacheki Afrika kuna kitu gani?
Tuwape mtaani sasa, tuzipe muda kama labda wiki au mwezi, then tuone.
Wiki mbili fulani mwezi hivi alafu tuone
Inabidi sasa tuanze kutembelea club mbalimbali, wapi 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 wapi.
wanangu wanangu.
Tuone, yani ngoma ipi inapokelewa vizuri sana. Lakini mimi naona ngoma zote ziko vizuri. Shout out sana kwao Jux pamoja na Marioo.
Ngoma zote zipo vizuri sana. Wametisha sana.
Yeah.
Mambo ni mengi sana. Bwana mtazamaji wa Manara TV, ni time yako kutupia comment hapo kuhusiana na ngoma. Kama bado hujazisikiliza, I say unakosa vitu vizuri sana. Pita ukazisikilize. Hapa kuna Jux, hapa kuna Diamond Platnumz, hapa kuna Marioo, hapa kuna Ali Kiba.
Yep. Yeah. Hapa kuna Ali Kiba. Yep.
Zote ni ngoma kali by the way, tumezisikiliza alafu wewe mwenyewe utatoa comment yako.
Sana sana sana.
Lakini sasa cha kukusisitiza tu, endelea, ndio kwanza pindi linaanza, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheki zile ambazo zimehappen upande wa Afrika.
Yes, we back again, Hop Tiger TZ pamoja na Jan Jizi. Kipindi ni trending za kibabe.
OG
Tumemaliza upande wa Tanzania, hivi sasa ni upande wa Afrika. Kuna kitu gani barani Afrika leo?
Africa.
Kuna story kubwa moja ya bana Adekunle.
Are cool.
Gold, mume rasmi wa Simi.
OG.
Hehe, bana
Simi kitambo.
kitambo nini?
Kitambo, kipindi hicho unajua mimi na Simi mimi tumetoka mbali kipindi kile 2012 kile ndo
Oh, mmetoka mbali. Tangu nisema baby woyo woyo sijui nini noma sana. Sasa ametangaza kwamba anaachia album ya tano, ya tano, yani ya tano, yani ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
album tano.
Oh, yeah. Watu wako vizuri.
Nasema album inabidi ujipange shehe. Album inabidi uwe na manyamanyama by the way.
Lazima ujipange sana. Yeah. Tarehe 28 mwezi huu hapa anaachia album. Sasa story kubwa ni kwamba siku hiyo ambayo ataachia kuna wasanii wakubwa duniani wanaachia album, ambapo wa kwanza ni Post Malone, lakini wa pili ni Travis Scott, naye anaachia album siku hiyo tarehe 28 mwezi wa 7.
G G G G G G. Travis Scott.
Kitu kama hicho unaona ni imetokea by coincidence tu imetokea au labda ni kuigana igana?
Hiyo hatuwezi kuiweka moja kwa moja ni kuigana, lakini itategemea na wewe mipango yako ambavyo umeweka, kwa sababu wenzetu hawa wanakuwa na mipango ambao wameiandaa mapema. Mimi naamini kuna watu ambao yani mwaka ukianza anajua kabisa mimi mwezi wa 3 tarehe fulani nitaachia ngoma.
Naachia kitu.
Inawezekana isijulikane ni ngoma gani, lakini akawa ameplani kwenye hizo tarehe, basi akawa na kitu cha kuachia. Au kabisa akawa na unajua kuna wale ambao wanafanya packaging, ni kwamba amefanya ngoma nyingi afu ameziweka kabatini.
Yep. Yep.
Anajua kabisa kutokana na upepo uliopo sasa hivi kwenye kabati langu mimi ngoma fulani basi muda fulani itakuwa nini. Lakini pia wengine wanaangalia mfumo umekaaje katika dunia sasa hivi.
Yep.
Anajua kabisa mwezi fulani au miezi fulani nikiachia albamu yangu kutokana na mazingira ambayo labda kuna event zitakuwa zinakuja zina hivi zinafanyaje, kwa inakuwa ni rahisi yeye kupata hata shows na vitu vingine.
Yep.
Kwa hiyo ni arrangement ya mtu ambapo ameipanga na kutokana na mazingira ambayo ameshayaandaa kwa ajili ya mapokezi ya kitu ambacho amekiweka mbele.
Na hapo umenikumbusha kitu kimoja ni kwamba Adekunle ni kwamba alikuwa na ngoma 60 lakini amechagua ngoma 18. Yani katika ngoma 60 ngoma 18 ndio zimequalify kuingia kwenye album.
18. Of course, sasa utakuja, yani ndio utakuja kurudi hapo utaona kwamba katika hizo ngoma 60 unadhani sasa anazitupa. Na ukumbuke kila kitu ambacho unakifanya kina cost, yani kuanzia studio ile audio unavyofanya, kwa huwezi kuwa na ngoma 60 na kitu hivyo alafu useme bwana hizi hebu mimi nizitupe kabani.
Yeah, sure. Yep.
Kwa hiyo utachagua zile ambazo unaona kutokana na kipindi ambacho kipo, kwa sababu kuna ngoma hazifi.
Yep.
Yaani unaweza ukairekodi leo ukaja kuitoa 2025. 2025 ukaja ukaiachia na bado ikawa ni hit. Kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe ambazo zimekaribiana na sehemu ambayo unaona kabisa ni sehemu sahihi kwa muda sahihi, basi unaachia, alafu inakuwa kizazi sana.
Yeah.
Nakumbuka hata Diamond Platnumz kuna kipindi alisemaga anampa bosi wake, ilikuwa ni Tale alikuwa ni Sallam SK. Alimwambia kwamba nina ngoma nyingi lakini naomba unisaidie kuchagua.
Ila nataka unisaidie kuchagua.
Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba ni process ambayo ipo katika mfumo.
Yeah, sure.
Sasa tarehe hizo ambazo umezitaja hapo.
Alafu kitu kingine hapo hapo, unafikiri kwamba wasanii wa Afrika wanaweza kucompete na wasanii wa nje? Yani msanii wa nje na project yake, alafu na wewe msanii wa Afrika utangaze kwamba siku hiyo hiyo, yani labda Chris Brown anaachia album sijui tarehe 1, na wewe msanii wa hapa Tanzania unaachia kitu tarehe 1.
Itategemea na engo ambayo wewe mwenyewe umeona inafaa, kwa sababu kila sehemu kuna mapokezi ambayo ni ya tofauti.
Yep.
Yaani kwa mfano leo msanii wa Afrika akaachia ngoma hapa Tanzania, hafu Chris Brown akaachia ngoma kule mbele. Kama ngoma ni nzuri, inapokelewa vizuri kuanzia nyumbani lakini pia nje. Sasa utofauti ni kwamba tu itakuwa ni vyenye ambavyo umejibrand huko duniani, kwa sababu kuna ukubwa upo tu by nature. Yaani Chris Brown hata achie teaser tu ya kawaida, yani bwana, yani anaimba tu yo my baby what what what.
Umeona tu ile video aona mabele, umeona ile ni video tu lakini ikaenda vibaya mno.
Umeona? Ni video tu, kwa lazima iende. Kwa mazingira yanaanzia katika sehemu ambayo uliopo. Sasa itategemea kwenda huko zaidi, umejipangaje katika maandalizi ambayo umeyaweka ili watu wakufahamu.
Yep.
Kama bado ni mdogo, hata uachie ngoma kali vipi, haiwezi kwenda sehemu ambayo ni ya juu sana.
Yeah, sure.
Otherwise we brand katika mazingira ambayo yatakuwa ni tayarishi kabisa, na unaipeleka katika mazingira ambayo unaona kabisa kuna vitu nilishaviandaa, ila sio tu eti kwamba hii ngoma ni kali itaenda yenyewe, wakati hata UK hawakujui. Sasa inaendaje shekhe? Yeah.
Yes. Mpaka hapo hatuna la ziada. Hope Take It Easy pamoja na Jan Jizi kwa udhamini mkubwa kabisa wa miwani mikali kutoka Clear Optics.
Yes.
Watu hao wanapatikana Salamander Tower pale ground floor, yani ukiingia mkono wa kushoto utakutana na duka moja ambalo lina miwani mingi sana, tena kwa bei ambayo wewe mwenyewe unaamua, ni kuanzia 55,000 unapata, lakini unaweza ukapanda dau.
Ground floor kabisa pale.
Kitu kingine ambacho wanauza bana ni perfumes, yani kuna perfume nzuri sana, yani hapa tunanukia, sema kuna watu Wa nje huko hawezi kusikia harufu hii, lakini kama kungekuwa na namna unaweza ukasikia harufu kupitia TV yako hapo au simu yako ambayo unatuangalia sasa hivi, basi ungeenjoy sana.
Ay, ay. Hey.
Lakini kitu kingine ambacho kinauzwa pale ni saa. Kuna saa kabisa za kishua ziko pale.
Saa kali.
Yeah.
Director Mlendwa amevaa bonge moja la saa pale. Hivi shehe wangu sijui shilingi ngapi hiyo?
Kabisa.
Ananiambia ni 52,000. Yeah, shehe.
Yeah, kajitahidi, alikuwa anavaga saa za 10,000.
Alikuwa anavaa ya 5,000, ya 3,000.
After kapanda sana dau.
Yes, bwana, by the way pia tuna wadhamini wengine hapa sehemu ambayo tupo sasa hivi ni JSM Sports, sehemu ambayo unaweza kujipatia vifaa vya michezo, yani track kali, viatu nini na kwa unyama sana.
Yap. Yeah. Oya, oya.
Lakini sehemu nyingine ambayo ni wadhamini kabisa ni Shoe Express.
Hey, my good names are Whitney Wanda bana, washikaji zangu Hope Tiger TZ pamoja na Jan Jizi wameua. Afrika na Tanzania trending za kibabe ziko hizo hapo. Ni nyingi lakini wamekuletea hizo. Na mimi hapa Whitney Wanda, I'm here to take you international. Alright, we land in USA bana, story kubwa ambayo inamhusu rapper Lil Durk ni story ambayo he hasn't been around for almost a week. Sa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba alikuwa hospitalized, alikuwa hospitali na sababu kubwa ni inasemekana kwamba aliishiwa maji mwilini, lakini pia nguvu. So unajua, I told you earlier before kwamba I think on Tuesday kitu kama hicho nikwambia kwamba katika kipindi hiki cha summer kunakuwa kuna tour nyingi sana, kwa hiyo wasanii wanakuwa wanasafiri. So story kama hizi hapa za kulazwa lazwa, kuishiwa nguvu, sijui kufanyeje, kuugua, zinakuwa ni story ambazo ni za kawaida. So safari za hapa na pale zimemfanya Lil Durk kulazwa kwa wiki moja, lakini pia madaktari wamemshauri kwamba hatakiwi kutoka toka kusafiri, anatakiwa atulie kwanza ajipate, alafu ndo aendelee na kazi zake. Sasa akizungumza na TMZ, Lil Durk amesema kwamba kitu kinachomuuma sana ni mashabiki zake, amewa let down kwa sababu alikuwa anatakiwa kufanya shows Europe, lakini pia alitakiwa kuonekana katika zile tuzo za ESPY ambazo zilifanyika usiku wa kuamkia jana, na tunajua kwamba ile Super Bowl show ya Riri imepata nominations 5 na imetrend sana, so naye pia Lil Durk alitakiwa kuwepo pale. So unajua Wayne aliperform pale, aliperform pale. So vitu kama hivyo anasema vinamuuma, lakini anasema kwamba atafuata kila alichoambiwa na madaktari, atakaa, atachill, atarudi katika afya yake na ataendelea na zile shows upande wa bara la Europe. Yeah. Story nyingine kubwa ni kwamba the wait is over. Trust me, the wait is over. How? Mshikaji wetu Travis Scott ni mshikaji ambaye anaenda kutengeneza history. Nasema history kwa sababu gani? Katika career yake, I believe this will be the first long-awaited album. You know what I'm saying? Utopia is here. Bwana, tarehe rasmi ya kulaunch album ya kwake Travis Scott imetoka ni Julai 28, yani mwaka huu hapa. Itakuwa launched pale Misri katika pyramids za Gaza. Julai 28, mark the date. Sasa inakumbukwa, tukumbuke kwamba Julai 6 mwaka huu hapa bwana huyu aliingia katika news baada ya kilichosemekana kwamba alisababisha tetemeko mjini Milan huko nchini Italy. Ni kwamba watu waliona kama madirisha, vitu vya ndani vina shake pale ambapo Travis Scott alikuwa na perform. So we pray so hard hizi pyramids zibaki salama, kwa sababu katika show kubwa the long awaited album itakuwa launched for the very first time. Kama tunavyojua album yake ya mwisho Travis Scott ni Astroworld. Wote tunajua what Astroworld did. The same thing ilisababisha earthquake. Oh my God. We don't want to wait for this. Tunasubiri, sisi tutakufikishia habari, na nasikia tiketi zimeisha za VIP. Twende tukakae ordinary. Let's go. Mimi naitwa Whitney Wanda. Stay stuck to Manara TV, lakini pia kikubwa zaidi usisahau kusubscribe na kutufuata Instagram, tufollow pale social handles zetu kupitia Thread, Instagram, Facebook na Twitter tunatumia Manara TV.